Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo kuelekea katika mchezo huu Yanga ndiye mwenyeji katika dimba la Mkapa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona mpaka sasa Yanga ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 20, ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitatu. Yanga hajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ndiyo timu ambayo imefunga mabao mengi, yani mabao 35, huku Yanga wao wakiruhusu mabao 6 kutikiswa katika nyavu zao. Goal difference ya Yanga ni mabao 29. Yanga ana pointi 54 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC katika michezo 20 ambayo wamecheza Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 12, wamedraw michezo mitano na kupoteza michezo miwili. Simba Sports Club wao wamefunga mabao 23 na wao kuruhusu mabao 7, wana goal difference mabao 16. Simba ana pointi 41. Kwa hiyo tunaona tofauti ya pointi iliyopo kati ya Yanga na Simba ni pointi 13, kwa sababu Yanga ana pointi 54 huku Simba akiwa na pointi 41, lakini Simba bado yeye ana mchezo mmoja mkononi ukiacha idabi ambayo anayokutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezo wa mwisho Simba na Yanga kukutana, basi mchezo huo uliweza kumalizika mara baada ya klabu hizo kutoa sare ya 0-0, ukiwa ni mchezo ambao uliweza kuwa katika viwango vya hali ya juu na watu wengi kuita dabi ya Kariakoo. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itashinda, nenda eneo la comment ka comment. Kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itashinda, nenda eneo la comment ka comment, kisha tuambie unaikubali timu yako kwa asilimia ngapi. Usiache kulike video hii. Sasa kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu wachezaji watano tegemeo ndani ya kikosi cha Simba watakwenda kukosekana katika Kariakoo Derby. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Sade HD, ambaye kwa sasa yuko Afrika ya Kusini akifanyiwa operation ya goti, ambapo kwa upande mchezaji huyu tunaona ni mchezaji muhimu katika dabi ya mwisho ambayo Simba walitoa sare ya 0-0, basi Hassan Dilunga aliweza kupata nafasi ya kucheza. Na mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Simba ni John Raphael Bocco, team captain, ambaye alipata majeraha na tunaona mpaka sasa hajawa asilimia 100 kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani, japokuwa ameanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini bado hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki, kwa hiyo hawezi akacheza dabi. Ukiangalia ni mechi ambayo inahitaji watu ambao wako fiti, watu ambao wataweza kupambana dakika zote 90. Lakini mchezaji mwingine wa tatu ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Simba ni Ali Salim, ambapo Ali Salim sababu ambazo zitamfanya akosekane ni sababu za kiufundi tu, kwa sababu ukiangalia uwezo wa Aishi Manula pamoja na uwezo wa Beno Kakolanya, basi ndio magolikipa ambao kocha ataenda nao katika mchezo huu, na Ali Salim ataendelea kukaa jukwani kuishabikia klabu ya soka ya Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika dabi ni Kennedy Juma, ambaye pia sababu za kiufundi ndizo zitakazomweka nje kama sababu za Ali Salim. Ukiangalia kocha lazima atakwenda na mabeki kama Pascal Wawa, Henock Inonga pamoja na Joash Onyango. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Jimson Mwanuke, ambapo mchezaji huyu anacheza kama winga mshambuliaji. Sababu moja hapo ni kutokana na Simba kuwa na mawinga wengi kama Pape Ousmane Sakho, Wanda Kid, Peter Banda, bila kumsahau Bernard Morrison, sometimes Chama, Larry Bwalya. Kwa hiyo sababu hii pia inaweza kumweka Jimson Mwanuke nje kuelekea katika dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment, kukosekana kwa wachezaji hawa, je, itapelekea Simba kupata matokeo mazuri? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.